Huu ndio mwenendo wa uongozi wa rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kipindi chake cha miaka miwili tu, ambapo Watanzania tunashuhudia miradi mingi ya maendeleo ikitekelezwa na miradi ya maji ikiwemo. Ndugu wana Ruangwa, sisi ni sehemu ya Watanzania ambao leo tunashuhudia na kwa kunufaika kwetu, si tu kwa mradi huu na miradi mingine iliyotekelezwa katika wilaya yetu kwa kipindi cha miaka miwili, na tunayo sababu ya kufurahi, kusherekea, kumshukuru Rais kwa mapenzi yake ya wazi kabisa kwa wilaya yetu ya Ruangwa kwa kutuletea miradi mingi sana, ikiwemo na mradi huu mkubwa ambao unakuja kuwakomboa kina mama na vijana wanaohangaika kutembea na ndoo na madumu huku na huko bila kupata maji. Piga makofi kwa rais wetu. Ndugu wana Ruangwa, napoeleza kuhusu zoezi la kusaini mkataba huu, serikali hii hii ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan leo inawaweka pamoja wana Ruangwa na wana Nachingwea kushuhudia kusainiwa kwa mradi utakaonufaisha vijiji zaidi ya 51 vya wilaya 56 vya wilaya ya Nachingwea na Ruangwa kwa kupata maji ya uhakika mengi, safi na yaliyo salama. Mradi huu kwa ukubwa wake na kwa namna ambavyo inapita kwenye vijiji vingi, hakika utakuwa mkombozi. Na mimi naweza kusema nyie wana Nandagala, nyie pamoja na mimi tumeshuhudia matatizo makubwa, mateso makubwa tuliyopata kwenye swala la maji. Nandagala yenye vijiji viwili A na B inayotegemea maji kutoka kijiji cha Ng'au eneo la Ole, uwezo wa uzalishaji wa maji kule umezidiwa na idadi ya watumiaji maji. Idadi ya watu imeongezeka sana Nandagala, na Nandagala sasa taasisi ni nyingi, lakini idadi ya watu kule Ng'au, na mradi huu ulikuwa unapeleka maji Chimbila kupitia shuleni Lucas Maria, idadi ya watu ni kubwa, uwezo wa maji mdogo. Maji hapa tulikuwa tunayapata kwa mgao, na inapofika masika kuu na kiangazi kikuu, maji tunayapata baada ya siku mbili. Pale ambako tumeshuhudia kuna maji kidogo, kwa watu ambao wamejichimbia visima vidogo vidogo, maji hayo yamekuwa sio yale kama ambayo mmeyazoea kuyanywa kutoka Ole, mengi yana chumvi. Nataka niwaambie Watanzania, dhamira ya rais wetu ya kusambaza maji mpaka